Moja ya dalili za awali za ugonjwa wa kisukari ni pale seli za mwili zinapopunguza uwezo wake wa kufyonza sukari vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mbali na kwamba amekunywa soda, amekunywa juisi, lakini mwili wa binadamu utakuwa hicho alichokula hauendi kukitumia vizuri.
Mm.
Matokeo yake atakuwa anajisikia ni mchovu muda wote. Inaweza ikawa ana fat liver, lakini mara nyingi fat liver huwa inaleta chronic fatigue hasa wakati wa asubuhi, lakini si wakati wa mchana. Kwa hiyo mtu anaweza kawa anajisikia mchana yuko tu vizuri, lakini anapoenda kulala asubuhi kunapopambazuka amke inakuwa ni kazi.
Mm.
Unajua ni kwa nini? Kunapokuwa kuna pambazuka, kuna homoni za cortisol huwa zinapanda ili kuweza kusababisha sukari imwagwe kwa wingi na ini.
Mm.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ini linapokaliwa na mafuta, uwezo wa kuratibu hiki kitendo unapotea.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi hauwezi kupata ile booster ya asubuhi ya kukufanya wewe uamke.
Mm.
Yaani automatic kunapoelekea kupambazuka, mwili wa binadamu umetengenezewa mabadiliko ya kimwili.
Mm.
Mungu ni wa ajabu jamani. Hapa ndo wanasayansi ndo tunashangaa kwamba umetengenezewa mabadiliko ya kimwili ya kukufanya wewe uamke asubuhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunapofika saa 2 saa 3 usiku unakuwa unajisikia yani wewe ni mlegevu, huwezi kufanya kazi, ni muda wa kulala.
Ndiyo.
Lakini kunapoelekea kupambazuka ni muda wa kuamka, shughuli za mwili zinaamka.
Mm.
Kwa hiyo kuna booster ya sukari ambayo huwa inatemwa na ini baada ya cortisol hormones kwenda juu. Hii husababisha sukari asubuhi kupanda, uwe na nguvu, uweze kuamka kitandani uende kwenye mizunguko yako. Lakini mtu anapokuwa na mafuta kwenye ini, booster ya asubuhi hapati.
Mm.
Ndio maana inakuwa ni changamoto sana kukiacha kitanda.
Mm.
Anakuwa anafikiria niamke kweli, ngoja nivute vute. Niamke kweli, ngoja nivute vute. Kwa hiyo mwisho wa siku anachelewa kazini kila siku.
Mm.
Au kama anafanya biashara kila siku anakuwa anaahirisha kwenda kwenye biashara yake.
Ndiyo.
Anaambia we dada, endelea tuko na biashara, ukipata changamoto niambie.
Mm.
Anaendelea kuvuta shuka. Hayo yote ni madhara ya vyakula na vinywaji.